Anatoka hapa anaenda tena yaitwaje, NBC hiyo ligi kuu ya Tanzania bara.
Ligi ya Tanzania, ligi kuu Tanzania bara.
Kumbuka Coastal Union inafunzwa na Mkenya, wanakwenda CAF Confederation au Coastal Union wagosi wakaya, ambako huko ndiko alikokwenda rafiki yake Medza yule Mafluki na Ngai, naitwa nani yule?
Abdalla.
Abdalla yuko huko. Kuna Duke Abuya alikimbia zamani, hata hivi amechukulia na miamba sasa, anakipiga kweli, alikiwasha Afrika Kusini mpaka wamerudi na kombe usiku wa kuamkia jana, wametua pale, wameanza wiki ya mwananchi. Yaani hatua. Na kuna striker mwingine ambaye alikuwa FC Leopards pale, alikuwa anacheza na Duke Abuya kule alikokuwa, na msahau jina.
Rupia.
Nani?
Rupia.
Rupia yuko huko anakipiga huko. Alafu kuna mkufunzi alikuwa Biashara United, usisahau kocha wa makipa kocha subiri, kocha wa makipa Razak Siwa, si unajua amerudi tena, si amerudi tena Tanzania
Sasa si tunafuata inaitwaje green pastures. Ah. Ah.
Amerudi tena Tanzania.
na klabu ambayo imepandishwa juzi daraja.
Na wataenda na wengine
Yeah.
Tuko hapa alafu mnafumba macho tu, alafu niacheni bwana, ndeni huko.
waende. Wacha waende. Wacha waende.
Huu mpira kula kitu.
Cha kusema meza wanatafuta greener pastures tu.
Green pasture.
Yeah.
Ukishapata greener pasture unakwenda.
Mbona basi mnatuambia mnapeana milioni 10 10 humu?
Ah, milioni 10.
Yaweza kuwa ni milioni 10 lakini hazina greener pasture hizo.
Hazi.
Labda anaweza kuwa anapewa milioni 10 mwisho wa msimu, lakini kama klabu hainilipi.
Haya tuache hayo. Njoo hapa kwa Gor, kumefanyika nini?
Ndio hapo kwa Gori sasa.
Kumefanyika bado ni mpira wa Kenya.
Ni mpira wa Kenya huo.
Twende.
Hapa Gori sasa. Kuna baadhi ya wachezaji wamepewa barua baada ya kususia kwenda kule Nigeria kwa sababu walikuwa wanasema hawajapewa marupurupu yao.
Ndio. Si eti hawajapewa marupurupu, wanadai pesa zilizotoka kwa ajili ya kombe la ligi.
Yeah.
Kwa hivyo ndo wakakataa kwenda.
Sehemu wamegoma na wameambiwa
Kombe la ligi na yale marupurupu yao ya kwenda zao kule kwa michezo ya nini.
Kwa hivyo ndo wamegoma kwenda Nigeria.
Wamegoma, hawajaenda.
hawajaenda, si walikuwa waondoke jana, hawajaenda.
Hawajaenda.
Kwa hivyo hatuendi kufungwa fungwa kule, yameisha, aibu tumeimaliza.
Hawajaenda. Mmejiziba aibu.
Wasiende.
Mmejiziba aibu nyinyi kama Gor Mahia.
Sasa wao wafikiria kutoenda kwao kumebabaisha nani sasa hapa nchini? Kumebabaisha nani? Na maisha yatasonga hapa nchini ujue.
Maisha yatasonga lakini yani tunalizungumzia soka la Kenya na uhalisia wake.
Ndio kwamba mpira hauna maana. Hauna maana mpira, yani huko tu. We angalia mfano rahisi tu, si kwamba ati tunapalilia sifa mpira wa Tanzania. Simba klabu yako imekita kambi Misri, wamejificha huko, wanapiga mpira, wamecheza na timu tatu.
Yeah. Kabisa.
Kuja kuanza wiki yao ya Simba Day inakuja, imeshaanza. Maana kilele chao ni Jumamosi. Hawa Da Young Africans wakaalikwa wakaenda Afrika Kusini, wakaupiga mwingi huko mpaka na Wajerumani huko.
Da young. Na watu hawaogopi.
Piga kabisa Wajerumani hawa watu wa wapi hawa? Ambao hawa wa pale Afrika Mashariki wamerudi na kombe. Wanaelekea wiki yao ya mwananchi Jumapili. Yaani Jumamosi Simba Day, Jumapili Mwananchi Day.
Wananchi hamuogopi.
Hapa tuko tu. Hata yani tuko hatuendi hata huko Enugu Nigeria hatuendi. Hiyo timu yenu ya CAF. Ndio timu yenu ya CAF, si ndio?
Ndio hivyo.
Haiendi tena hata hayo mazoezi ya Nigeria haiendi. Kuna polisi walibambanya bambanya polisi wakaenda wapi Uganda hapa wakapigwa mbili kapa, wamerudi kimya kimya wako hivi.
Walikwenda zao Rwanda. Uganda. Uganda, yeah. I mean, yeah. Ndio hivyo.
Yaani mpira una aibu. Yaani kambe ta
Kuna time sisi Bandari tulikuwa tuna taswira nzuri.
Sasa sahi ngoja ngoja.
Tulikwenda pre-season Afrika Kusini, ukweli?
Sisi sahi ngojeni bunge pale wakae kuanzia kesho, right?
Huo ndio
Wapige msasa wale mawaziri.
Mawaziri.
Waziri Kipchumba Murkomen ataleta mabadiliko katika hii.
Atafufua. Ha.
Mimi ndio nilikuwa nawaambia.
Ngoja.
Nilikuwa najaribu kuambia kitu ambacho kilijaribu kufanywa.
Mbona sasa mbona mnacheka bwana? Wait, Meza is talking now. Okay, Meza kama anaongea, you guys just shut up and listen to me. Waziri Kipchumba Murkomen, waziri incoming waziri kwenye wizara ya michezo na vijana. Alright, anakuja kuleta mabadiliko katika hiyo wizara. Trust you me.
Yeah.
Hamtakuwa mkiongea hapa hizi ngendembo nyingi hapa mpira wa Kenya bla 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 nyingi, mnakuwa na mabla bla bla.
Okay.
Sawa?
Tutakuwa hapa, tutakuwa hapa.
Angalia.
Sawa, waziri kama unanisikiliza, si alikuja akakaa hapa waziri?
Alikaa hapa hichi kiti chenye nimekalia mimi.
And nita make sure anakuja kukaa tena hapa na anazungumzia swala la michezo.
Hapa hapa.
Waziri Kipchumba Murkomen, wherever you are, if you are listening to us,
Let me Let me counter your statement.
Counter me, isn't it? Yes.
Nikwambie tu kwa ufupi, yani kwa haraka, kwa kukata.
Uh-huh.
Mpira hauingiliwi na serikali. So taasisi zilizowekwa kuendesha mpira ni ziendeshe mpira, na kama haziwezi kuendesha mpira, mpira wa Kenya utakuwa hivi hivi miaka nenda miaka rudi.
Tutakaa na Kipchumba, hayo tutatatua na Murkomen bwana. Kaeni kwa kutulia, kaa mkao wa kula.